Mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ni mmoja alioshiriki kwenye maonyesho ya asasi za kiraia kwa mwaka huu. Miongoni mwa vitu ambavyo tulivizungumza kidogo asubuhi na waziri ni kwamba serikali inapofanya mazuri ipongezwe, inapofanya mabaya ikosolewe. Kuna hoja na dhana kwamba nyinyi wapinzani kazi yenu kukosoa tu, haya mazuri ya serikali yote mnayoyaona hamyasemi, eti kisingizio ni wajibu wake. Hamfikii mahali sasa mkafikiria kwamba jamani, hata sisi wapinzani tu responsible wapinzani, serikali ya CCM ikifanya vizuri au Rais Magufuli akifanya vizuri, na nyinyi mumsifu kwa mazuri hayo ili mpate moral authority ya kumkosoa kwa mapungufu.
Kwanza mambo mengi ambayo serikali ya Rais Magufuli inafanya ni mambo ambayo vyama vya upinzani vimekuwa vikiyasema kwa muda mrefu. Masuala ya rushwa, masuala ya rasilimali, namna ya kufaidika nayo na kadhalika, ni mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumza na Watanzania ni mashahidi, Watanzania wanajua na dunia inajua. Tatizo letu si kubwa ni kwamba unapolifanya jambo zuri vibaya, maana yake ni kwamba lile jambo litakuwa baya. Na tuna mifano mingi sana. Leo tunazungumza kwenye mambo ya rasilimali, mambo ya natural resources. Tunajenga reli, lakini tunaagiza mataruma kutoka nje. Sisi tuna mlima wa chuma umekaa pale Ludewa. Sasa tumekuwa tukishauri kwamba kabla tujaanza ujenzi tuwekeze, tupate chuma, chuma kitengeneze mataruma ili tuweze kufaidika zaidi, na faida ni kubwa mno. Sasa watu wanapoamua kufanya jambo jema, kujenga reli, lakini kwa kuagiza chuma kutoka nje kwa maana ya mataruma ya reli, watu hawa hatuwezi kuwapongeza tu. Kwa hiyo sio, na sisi sio wachoyo wa kusema kwamba mimi mara kadhaa nimepongeza mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini jambo linapofanyika vibaya ni lazima tuliseme ili watu wengine wasije wakalifanya vile. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kujisemea, kujitetea, na ni wajibu wetu kuwaonyesha serikali kwamba hapana, hapa mnapoenda sio sawa sawa. Lakini Pasco, kumbuka sisi tunataka kushika dola pia. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima tuwakosoe, kuwaonyesha wananchi hao wanafanya vibaya, ili wananchi watupe sisi tufanye vizuri zaidi.